Mwana Has Billion, miongoni mwa vitu ambavyo imekuwa ni ngumu sana kuviamini especially kwa wabongo, lakini wakati uhalisia ndo uko hivyo. Unaambiwa Diamond ametumia mabilioni ya pesa kumvuta Snoop Dogg kwenye albamu ambayo tunategemea kwenda kuiangalia. Sasa unapomwambia mtu Diamond ametumia mabilioni ya pesa inakuwa ni ngumu. Of course najua hata mimi sio rahisi kukubali, lakini nikwambie tu detail ambazo ninazo hapa kanami uweze kusikiliza ni kwa nini imekuwa hivyo, lakini pia kwa nini Snoop Dogg anatumia mabilioni ya pesa za Kitanzania kuweza kufanya kolabo na mtu ambaye anakuwa amemuhitaji. Kazi yangu ni kumkaribisha kwanza Mwana Has Billion ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke kwenye hii story ambayo inadaiwa Diamond ametumia mabilioni ya pesa kuweza kumvuta Snoop Dogg kwenye albamu ambayo inasubiriwa kwenda kutoka. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion, leo moja story ambazo zimegusa vichwa vya habari ni story ya Snoop Dogg kuweza kutumia gharama kubwa ambazo hizo unapomhitaji kuweza kufanya kazi na yeye ni lazima ugharamike. Na of course miongoni mwa vitu ambavyo vimeshtua watu wengi zaidi ni pale ambapo wanahoji kwa nini Diamond alifanya naye kazi. Ina maana alifanya naye kazi kama binamu ama naye pia alitumika, yani alitumia zile gharama za pesa kuweza kumulipa, kwa sababu tukitazama haraka ni kwamba hana kitu ambacho anakifanya na Snoop Dogg ambacho ni cha pamoja, labda wanatangaza wote bidhaa moja, ama labda wanafanya wote kazi kwenye kampuni moja, yani wote wako signed under a certain company. Kwa mfano Diamond alikuwa amesainiwa under Universal, labda na Snoop Dogg amesainiwa under Universal, lakini for this time being ni kwamba Snoop Dogg na DiamondPlatnumz hawana sehemu ambazo zina collide, ambazo kupitia hizo labda kungekuwa na manufaa ama unafuu wa kibiashara baina yao. Basi itoshe kusema kwamba uwezekano wa Snoop Dogg kulipwa bilioni 1 na DiamondPlatnumz kwa mjibu wa hizi takwimu inawezekana ukawa uko hivi. Takwimu hizi zimetolewa moja kwa moja kutoka kwenye moja kati ya vyanzo maalumu ambavyo inahitaji uvitambue na wewe Mwana Has Billion. Nikusomee kama ambavyo imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, lakini imeandikwa: Rapper Snoop Dogg anazungumza na kusema kwa kuweka wazi ya kwamba sasa hivi hafanyi kazi chini ya dola za Kimarekani 250,000 kwa korabo moja ambayo inakuwa na baa zipatazo 16. Wanamziki inakuwa ni rahisi kuweza kutambua. Lakini pia hafanyi kolabo na mwanamziki yoyote kwa kushuti video chini ya dola za Kimarekani zipatazo 250,000, na hii inafanyika kwa siku pekee. Lakini pia inabidi utambue kwamba director na msanii anayemshirikisha watapata lisari moja tu, yaani dakika 60 tu za kushuti naye kazi. Kwa hiyo wimbo na video Snoop Dogg atalipwa bilioni zipatazo 1.1, yaani unajumuisha dola za Kimarekani za audio zipatazo 250,000 na baadaye pia unajumuisha dola za Kimarekani zipatazo 250,000 kwa video. Zote hizi ikiwa ni video pamoja na audio kwa pamoja. Kwa hiyo ukijumuisha wimbo ili ukamilike, yani kwa video pamoja na audio ili zikamilike, unatakiwa kutumia dola za Kimarekani 500,000.
Sasa dola za Kimarekani 500,000 ukileta kwenye pesa ya Kitanzania, kwa mfano wao walikadiria kuwa bilioni 1.1, lakini kwa change ya sasa hivi ambapo naisikiliza hii video unaambiwa dola moja ya Kimarekani ni sawa na shilingi 2303 za Kitanzania. Ukizidisha kwa bei hii kwa sasa hivi kwa stock exchange ambayo mimi ninayo hapa, ninapata bilioni 1.15. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni 1.15, wakati wao wameandika bilioni 1.1. Hiyo ndo gharama ambayo Snoop Dogg anahitaji unapohitaji kufanya naye kazi, ambapo tunaamini ya kwamba hauwezi ukafanya naye audio halafu kaacha kuitoa video, kwa sababu video siku hizi ndo biashara ilipolalia. Kwa hiyo uwezekano wa DiamondPlatnumz kupigwa zaidi ya dola za Kimarekani 500,000 ambazo ni sawa na pesa ya Kitanzania bilioni 1.15 unawezekana ukawa umefanyika kwa namna hiyo. Kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili pia kuendelea kuzipokea hizo update 24/7.
Kwenye za ndani siku ya leo.
Dida, kwa kuanza chap kwa haraka kabisa. Juzi tumeona Mwenyezi Mungu katujalia, tuseme katujalia pumzi na uzima, tumeweza kwenda kumstiri mwenzetu, kumpumzisha mwenzetu, ndugu yetu, dada yangu Maunda Zorro, aliyefariki kwa ajali ya gari huko Kigamboni.
Mhm. Yeah. Ndio.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Wasanii wengi walijitokeza Kigamboni huko kwenda kumsindikiza ndugu yetu, lakini panapokuwa wasanii hapakosekani jambo. Panapokuwa wasanii hapakosekani jambo lolote ambalo lazima litazungumziwa.
Hapakosekani jambo.
Dida, basi bwana, huko Kigamboni kwenye msiba wa mwenzetu wasanii walijitokeza kwa wingi sana.
Ndio, ndio.
Alafu katika wasanii ambao walijitokeza, ndio ni wapongeze waliojitokeza kwenda kuzika, maana ule pia ni moyo Kigamboni.
Ndio Kigamboni, ndio.
Ni moyo na upendo wa hali ya juu. Wasiokwenda pia huwezi jua, you never know, tusimhukumu mtu, huwezi jua, labda alikuwa kwenye changamoto, anaumwa, ana familia pia.
Kila mtu ana mambo yake, ndio. Labda naye alikuwa anaumwa na nini. Yes.
Kwa hiyo kama umebahatika kwenda, usihukumu watu ambao hawajabahatika kwenda kuzika. Ile ni ibada. Kajala tulimuona msibani.
Ndio.
Kajala alikuja msibani na alikuja na usafiri moja heavyweight. Unajua bi Kajala anafanya naye mazoezi gym, na anaongeaga naye vitu vingi sana.
Ndio.
Kajala, yani mimi nimekuwa kama ndo msemaji wa ile familia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.